What a blessed day. Mimi ni Danzo update wako kila siku, karibu ni ku update. Moja kati ya couple ambazo zina trend now time ni couple ya Whozu pamoja na Tunda, ikiwa pia ni couple ambayo imepitia migogoro mingi sana, mara Whozu kufumaniwa na Ali ambaye alikuwa akitajwa kwamba ndio mpenzi wake Tunda, akanyolewa zile nywele ambayo ndio ilikuwa look yake, yani kama brand yake aliyoitengeneza before, ikalazimika kutengeneza brand nyingine ambayo this time kichwani ameweka zake vidread fulani hivi kama virasta. Kupitia ukurasa wa Instagram ina trend couple hiyo hapo baada ya Tunda kutuwafahamisha kwamba this time ni official, sio tena mambo ya kuibana. This time yeye na Whozu ni official, and kikubwa zaidi ni kwamba ameamua kuchagua penzi badala ya pesa. So ameamua kutemana na Ali ambaye alikuwa akimpa pesa kuja kwa Whozu ambaye anampa true love. Sasa Idriss amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaitania sana couple hiyo hapo, na amekuwa akimuonya sana Whozu kuhusiana na kufumaniwa na kukata tena nywele, ambapo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Idriss Sultan amejikuta pia anatupa tena kidongo baada ya kuscreenshot tweet yake ambayo inasomeka Whozu Chali ndo kwanza nywele zimeota, shauri yako, nimejaribu kukuelekeza. Ambapo screenshot hiyo hapo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuisindikizia na caption ambayo inasomeka I say nimejaribu ila nimenyanyua mikono, namwachia kazi Jambazi Kinyozi, kisha akamtag Whozu. So anaendeleza ule utani, na utani huo hapo unatokana na kile kitendo cha Whozu kunyolewa nywele alipofumaniwaga na Ali. Sasa una nini cha kuiambia couple hii hapo ya Whozu pamoja na Tunda? Drop your comment, mimi napita nao the one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV.